السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، معشر المسلمين، awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake nyingi alizozimwaga juu yetu sisi waja wake. Ni nyingi kiasi ambacho tukisema tuzihisabu hatuwezi kudhibiti hesabu yake. Falillahi alhamdu wal minna. Sifa zote njema na mahamidi yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, awalan wa akhira. Kisha baada ya himdi hiyo kwa Allah, tumekutana leo ambapo ni tarehe 28 Ramadhan mwaka 1445 Hijiria, ni sawa sawa na tarehe 7 ya mwezi April mwaka 2024. Tuko hapa ndani ya msikiti wetu huu, Masjidu Zainab binti Jahsh. Ni msikiti ambao unapatikana katika viunga vya Maahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya, Pongwe, Tanga. Lengo la kukutana hapa, kama yalivyotangulia matangazo ambayo tuliyatoa hapa, na baadhi ya matangazo hayo yametolewa katika msikiti wa Al-Faruq ilipo markazi yetu kuu, ni kwamba tuna muhadhara sisi leo hapa, na huu muhadhara utakuwa ni mmoja kati ya mfululizo wa mihadharat kadhaa ambayo itafanyika katika maeneo mbalimbali katika mji wetu huu wa Tanga, vikiwemo vituo na misikiti iliyo chini ya Ibn Taymiyyah. Sasa katika huu mfululizo wa hiyo mihadharat ni muhadhara huu. Tayib, muhadhara wetu huu Umebeba unwani isemayo bayanu mawqif al-islami tijaha wulati al-umur barrihim wa fajirihim ala dawi al-kitabi was-sunnah. Maana yake unwani hii ni kuubainisha msimamo wa Uislamu kuelekea watawala. Ni mamoja watawala hao ni wema katika kutawalia kwao na uendeshaji wao wa mamlaka, au ni mamoja ni waovu. Ubainifu huu tutautoa juu ya mwangaza wa kitabu cha Allah na as-sunna as-sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndiyo mada yetu. Waweza ukajiuliza, limadha hadha almawdu' wa fi hadha alwaqt? Kwa nini basi ihudhurishwe mada hii katika wakati huu? Kuna sababu zipi ambazo zimetusukuma sisi kuiandaa mada hii? Fil haqiqa alasbabu kathira, sababu ziko nyingi kiuhalisia, nyingi sana za kuitoa mada hii kwa sasa, lakini naomba nitosheke na kutaja mbili tu za msingi sana. Ya kwanza, miongoni mwa sababu ambazo zimetufanya tutoe mafundisho haya na muhadhara huu kwa Waislamu ni nashrul ilmi wa da'watul haqq. Nashrul ilmi wa da'watul haqq fi awsat almuslimin بخصوص هذا الأمر، لأنه قد التبس فيه الحق والباطل، فلم يتميز الحق عند كثير من المسلمين لا سيما عوامهم. Sababu ya kwanza ni hii, ni nashrul ilmi wa da'wati alhaq. Tunakusudia kuitangaza ilmu, kuieneza ilmu na kuieneza da'wa ya haq ambayo inalinganiwa na Uislamu kwa misingi wanayopita nayo Ahlus Sunna wal Jamaa, kuieneza ilmu na hiyo da'wa ya haq baina ya Waislamu, hasa hasa katika hili jambo hili la mambo ya haki za watawala na nafasi za raia kwa watawala wao, kwa sababu katika jambo hili kwa kiasi kikubwa sana haki imechanganyika na batil, kwa kiasi ambacho ile haki ambayo yatakiwa ifuatwe katika mlango huu imetatiza kwa Waislamu wengi sana, hasa hasa wale Waislamu wa kawaida ambao hawajishughulishi na mambo ya kiilmu, wametatizika katika jambo hili, na ndio utaona baadhi yao wanayumba katika misimamo juu ya jambo hili la watawala, kama tutakuja kuona katika muhadhara wetu huko mbele. Kwa hivyo hii ni sababu ya msingi ya kwanza, na huu ni wajibu wetu. Ni lazima tuifikishe amana ya ilmu na tuitangaze da'wa ya Uislamu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu da'watul Islam da'watul jamii', da'wa ya Kiislamu ni da'wa ya watu wote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa na Uislamu kwa watu wote, na hii ni tofauti ya hali ilivyokuwa katika al-umam as-sabiqa, mataifa yaliyotangulia. Walikuwa manabii wanatumwa kwa watu maalum, makundi maalumu katika jamii, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa watu wote. Inni rasulullahi ilaikum jami'an. Allah anamwambia Muhammad yaseme hivyo Kwamba hakika mimi ni mtume wa Allah kuja kwenu ninyi nyote. Kwa hivyo ni da'wa hii maftuha. Uislamu ni da'wa iliyofunguliwa kwa watu wote, waisikilize, wahoji na wafuate. Kwa hivyo tunatimiza wajibu huu, nasallallahu at-tawfiq was-sadad, kwa sababu ni wajibu mzito sana. Sababu ya pili ambayo inatufanya tuizungumze mada hii, na nitakomea kwenye sababu hii peke yake kwa sababu ya wakati, ni alqiyamu biwajibi al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar fi ar-raddi ala ba'd al-hizbiyyin wal harakiyyin alladhina yasirun ala manhaj al-khawarij ad-dullal fi ta'amulihim ma'a wulati al-umur wal hukumat. Sababu ya pili ya msingi nayo vile vile tunaifanya mihadhara hii kwa lengo la kusimamia uwajibu wa kuamrisha yaliyo mema na kukataza mabaya, hasa hasa katika kuwajibu baadhi ya watu wa makundi fulani na wanaharakati mbalimbali ambao wanapita katika makundi yao na ulinganizi wao katika mfumo wa makhawarij, waliokuwa wapotevu hao makhawarij. Tukitamka neno hili makhawarij, wengi katika Ahlus Sunna wanafahamu ni kundi hili katika makundi ya bid'a ambalo lina i'tiqadati nyingi batila na mukhalafat, lakini miongoni mwa itikadati zao na mukhalafati yao ni kuwapindua watawala wanapokuwa madarakani na kuwaasi, bali kujenga chuki kwa raia dhidi ya watawala wao, na hutumia njia mbalimbali ikiwemo khutab. Zikatolewa khutba za Ijumaa kali, khutabu nariya, khutba moto kabisa. Wengine wakifanya mihadharat, ima ni mihadhara ya ndani au ya nje katika viwanja. Wengine wakitumia njia za uandishi, kuandika makalat na vipeperushi mbalimbali, na kwa wakati wa sasa wanatumia sana mitandao ya kijamii, wakiandika katika mitandao mbalimbali fikra zao kwenye ma Facebook huko, kwenye ma Twitter wanaandika sana, wanaposti baadhi ya mashehe wao katika ma YouTube, kwenye ma TikTok huko wanaweka vipande vya mada zao na maeneo mengine mbalimbali. Lakini kubwa wanalingania jambo hili la uasi dhidi ya watawala, na pia wana itikadi nyingine chafu kama kuwakufurisha Waislamu waliofanya madhambi makubwa ambayo hajafikia kiwango cha ushirikina na ukafiri, wao huwakufurisha biadna ashubha, kwa shubha ndogo tu, na i'tiqadati nyingine kadha wa kadha za makhawarij. Alhasil, mihadhara hii ina lengo la kutoa majibu pia na kuwaweka sawa watu ambao wana fikra kama hizi katika mahizbi na wanaharakati mbalimbali ambao wanapita katika mapito ya makhawarij. Mapito ya makhawarij katika suala zima la kutaamaliana na watawala na serikali mbalimbali, alhukumat. Makhawarij wana mapito yao maalum almunharifa, mapito yaliyokwenda kombo, hayako sawa. Sasa pana watu wanapita kama wao, tukusudia kuwaweka sawa wote hao. Na jambo hili kwa hakika ni wajibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa watu wenye ilmu na maarifa, basi lazima tusimamie wajibu huu. Bayanul haqq wa ahlihi, ay wa ahli alhaq wajibun, Kuibainisha haki na kuwabainisha watu wa haki ni jambo la wajibu ala ahli alilmi wa man lahu ma'rifa walau kana min tullab alilm. Ni wajibu huu kwa wanawachuoni, wanawazuoni wakubwa wa umma, wana wajibu huo, lakini vile vile hata wale wenye ilmu na maarifa katika wanafunzi, hata kama sio maulama. Wajibu wa kubainisha haki kadhalika watahdhiru min albatil wa ahli albatil, vile vile kuitahadharisha batil na watu wa batil. Hadha wajibun kadhalik, jambo hili nalo ni jambo la wajibu vile vile. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul An'am aya 55, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Na kama hivyo tunaziweka wazi ayat, tunazifafanua ayat za Qur'ani zikafahamika katika malengo, walitastabina sabilul mujrimin, ili pia zipate kubainika njia za watu waovu. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kuwafichua vile vile watu waovu, imekuja kuvichoma vichaka vyao ambavyo hujificha ndani yake wakiueneza uovu wao. Qur'ani imekuja kuifanya kazi hiyo. Lakini jambo hili la kuamrisha mema, ndugu zangu, na kukataza mabaya, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, hadha aslun adhimun min usuli ahli sunnati wal jamaa. Kuamrisha mema na kukataza yaliyo mabaya, hili jambo ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ambayo wanapita nayo ahlus sunna wal jamaa. Ni msingi huu, kusimama na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na kwa kupitia hili ndiyo kuna kutengenea watu na jamii, na manufaa yake ni makubwa. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza jambo hili katika Qur'ani katika maeneo mbalimbali, kwa asalib, kwa njia na mitindo tofauti tofauti, akizungumzia jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mfano katika sura At-Tauba aya 61, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, al-ayat. Na waumini wa kiume na waumini wa kike, baadhi yao ni marafiki kwa baadhi nyingine, wao kwa wao ni marafiki. Utakuta waumini wanaume wana urafiki mkubwa na waumini wenzao wanaume, kadhalika waumini wanawake wana urafiki mkubwa na waumini wenzao katika wanawake. Waumini wako hivyo, baadhi yao wao kwa wao ni marafiki. Allah anasema miongoni mwa tabia zao hawa waumini wa kike na wa kiume, Allah anasema ya'muruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza yaliyo mabaya. Aya nyingine mfano wa hii ni aya katika suratu Al-Maida aya 78. Allah subhanahu wa ta'ala amesimulia tabia mbaya waliokuwa nayo ahlul kitab katika Mayahudi, Banu Israili, tabia ya kutokukatazana mabaya na kutokuamrishana mema. Ameizungumza tabia hii mbaya, tabia ambayo iliwafikisha kiwango cha kulaaniwa, wakapata laana kwa sababu hiyo. Qala Allah Ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale ambao wamekufuru katika wana wa Israil, Mayahudi hao, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Laana hiyo ilituka kwao kupitia ulimi wa Nabiullahi Daud Na Isa mwana wa Maryam. Wa haulai min anbiya bani Israil. Kwa nini walilaaniwa? Dhalika bima asaw, hilo la laana ni kwa sababu ya vile walivyoasi. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wanachupa mipaka katika dini. Sikiliza tabia yao mbaya iliyowafanya kulaaniwa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hao Banu Israil hawakatazani kutokana na munkari wanaofanya, hawakatazani. Labisa ma kanu yaf'alun, ni baya mno jambo ambalo walikuwa wanalifanya, jambo ovu kabisa. Bali mwafahamu nyinyi ibadallah, umma huwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam tamayazat an baqi al-umam bisababi hadha al-asl. Umma huwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umepambanuka na nyumati nyingine kwa sababu ya jambo hili la kusimamia al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Qala Allah ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Surat Ali Imran aya 110. Mmekuwa nyinyi ni umma bora katika nyumati zilizoletwa kwa watu. Sifa yenu kubwa ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana yaliyo mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mnakatazana yaliyo mabaya. Hizi tu ni baadhi ya ayat kwenye Qur'ani ambazo zinauzungumzia msingi huu adhim, msingi wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha mengi katika hili. Miongoni mwa hayo ni hadithi mashuhuri imehifadhi tulabul ilm, hadithu Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu inda Imam Muslim, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yoyote atakaoona munkar, hatua ya kwanza auondoshe munkar kwa mkono wake. Yoyote ambaye atauona uovu unatendeka, na pametajwa kuona hapa, haishi kwenye kuona tu, hata ukiusikia. Pametajwa kuona kwa sababu ndio ghalib, lakini hata ukisikia au ukipewa habari za yakini na mtu thika kwamba kuna uovu kadha na kadha wafanyika sehemu fulani, wajibu wako wa kwanza kama Muislamu ni kupambana na kuondosha munkari huo kwa mkono. Na hapa wanaeleza ahlul ilm wakati gani munkari utaondoshwa kwa mkono na nani mwenye uwezo wa hilo. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali katika Jami'ul Ulum wal Hikam amefafanua hadithi hii kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Kuna baadhi ya maovu yanaondoshwa kwa mkono kupitia watawala, watu wenye mamlaka. Wewe huwezi kuondosha uovu ule kwa sababu huna mamlaka hayo. Kama vile kupata habari za yakini na kushuhudia wazinifu wanazini, hasa kwa shuhud wakisawa sawa wale wanne wakaona kaludi fil mikhala, kama vile kijiti cha wanja kinavyoingia katika chupa. Lakini wewe huna nafasi ya kusimamisha hadi, ima kuwatia mboko mathalan, au ukawapiga mawe, na nyingine katika hudud. Haya ni mambo yamewekwa chini ya mamlaka ya watawala na pana taratibu zake. Kesi izungumzwe, makadhi wawepo, wafuatilie, ushahidi umethibiti, kisha watoe hukumu. Lakini kuna mengine yako chini ya mkono wako wewe, si lazima serikali wala daula. Uovu ndani ya familia yako, kuna uovu unafanywa na mkeo na mtoto wako, uovu unafanya na kijana wako, mtumishi wako ndani ya nyumba yako, fanya mambo ya hovyo hovyo, ambapo unaweza ukamkemea na unaweza ukamzuia, bali unaweza ukachukua hatua juu ya ule uovu wake. Una wajibu wa kuondosha uovu huo. Useme mimi nasubiria mahakama ije litazame jambo la huyu binti asiyetaka kuswali hapa katika nyumba yangu, au kijana huyu Mlevi wa mihadarati bwana, bangi yavutia hapa hapa ndani kwangu bwana, nasubiri hiyo serikali bwana ije itoe muongozo. Utakuwa ni dayuth yako, mamlaka unayo wewe, almuradi usivuke ile mipaka yako. Kwa hivyo atakayeona munkari na auondoshe, hatua ya kwanza kwa mkono. Akiwa hawezi kwa mkono, basi aseme kwa ulimi, zungumza, huu ni uovu, bainisha, tahadharisha watu. Na akishindwa hatua hiyo, basi angalau achukie uovu ule kwenye moyo wake, asiufurahie. Ameshindwa kuuondoa kwa mkono, ameshindwa kusema kwa sababu mazingira hayaruhusu, basi imani ndogo kabisa ni kuchukia jambo lile ovu katika moyo wako. Walakal ajru inda Allah azza wa jalla, na kwa hilo una ujira wewe kwa Allah, bali utahesabika ikiwa mazingira yako ni sahihi kweli, kwamba huwezi kuondosha kwa mkono wala huwezi kusema. Sio kwamba ni mtu bwege usiyejielewa zuzuzuzu hivi bahau, huwezi kweli, sheria imekusamehe na utapewa ujira wa wale ambao wanaondosha munkar. Basi pana maelezo mengi hapo aliyatoa al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali. Rejeeni risala hiyo niliyowaambia, kitabu adhim jiddan. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikimalizia hapa, kuna adilla nyingi sana hapa. Kuna hadithi ameitaja al-Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, ameitaja kwa isnadi yake mpaka kufikia kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithun adhim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-mu'minu mir'atu al-mu'min yakufu alayhi dhai'atahu wa yahutuhu min wara'ihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-mu'min, mu'min mir'atu al-mu'min, ni kioo cha mu'mini mwingine. Yani mu'min anajiona kwa mwenzie vile alivyo na zile tabia zake, ma lahu wa ma alayhi, zile tabia zake nzuri na tabia mbaya. Akikaa na wenzake waumini anajiona, kwa sababu watamwambia wewe una kheri hii, mashaallah, una kheri hii, zidisha kheri hii, wewe ni mtu wa kheri, mtu bora wewe. Lakini pia kama ana mapungufu watamwambia wewe una jambo hili baya, liwache, muogope Allah katika jambo hilo. Watamtahadharisha na kumnasihi. Kwa hivyo atajiona alivyo mu'min kwa mu'mini mwenzake. Mu'min kwa mu'min ni kama kioo, sawa sawa na kazi ya kioo. Kioo inafanya kazi kubwa ya kukuakisi unapokitazama wewe ulivyo, kitakuonyesha kwa uadilifu kabisa. Kama umependeza utaonekana pale umependeza kwenye kioo. Kama umechukiza utaonekana pale umechukiza bwana. Wewe mwenyewe utajicheka pale kwamba mbona nimekuwa hivi kama kinyago. Kama ni nguo au kama ni wanawake umejitia urembo, atakimbia mbio kujifuta hiyo makeup. Kama una kovu litaonekana, kama una malolo, una makengeza ndio yadhihirika vizuri. Kioo hakina khiana. Basi ndivyo walivyo waumini. Waumini ni kama kioo, hali zao zinadhihiri wanapotazamana. Mtume akasema yakufu alayhi dhai'ata, mu'min anamkusanyia muumini mwenzake maisha yake, ay yahfadhu alayhi hayata, anamhifadhia muumini mwenzake maisha yake. Ikiwa kuna jambo la kudhuru atamwambia, lengo ni kumhifadhi. Wayahutuhu min waraihi, ay wayahmihi, na anamuhami nyuma yake. Mu'min anamuhami mwenzake, hakubali apate madhara. Kama kuna jambo baya atampa tahadhari, bwana huko unakwenda usende, hakuna usalama huko, kuna kadha wa kadha wa kadha. Kuna sehemu ya kusoma usiende kusoma, wale ni watu waovu, utaathirika wewe. Na mfano wa hayo, mu'mini anamuhami ndugu yake. Hizi ni baadhi adilla chache sana katika msingi huu. Ayuha nas, nilikuwa nafafanua sababu ya kuzungumza muhadhara huu, wala si muhadhara wenyewe, kwa maana ni kusimamia msingi huu madhubuti sana, ni katika misingi ya dini yetu.